Hii gym anaendanga inanyoanga mpaka nywele. Eh? Hii gym ya Kasongo inanyoa nywele.
Welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much, guys, for your greatest support. Now, Kenyans, karibuni, tusongeni hapa tutuongee. I want us to talk like Kenyans because I told you, I normally tell you that anything that is happening in this our country, we are accountable. Because we are already part and parcel of the things that are happening in this our country. If we don't mention them, if we don't talk about them, then sisi wenyewe ndio tutakuja kuumia. George Ruto, that is William Ruto's son, he say that ongea mambo yote lakini nisisikie mtu akiongea kuhusu 2032 succession. I will be the president of Kenya in 2032 and all Kenyan Gen Zs have accepted that I am their savior, George Ruto. That is the son of the president. Yeye mwenyewe ashatuambia ya kwamba anataka kuwania kiti cha urais ifikapo mwaka wa 2032, na anasema kwamba anybody who is thinking of being the president in 2032, sahau. So he's going to take over from his father, right? Let me say this before, because Wakenya wame comment sana. I'm going to read for you the comments in the comment section, but let me say this. These families should understand, like Ruto's family should understand that the only politician that we know in that family is William Ruto. If you go to Gachagua's family, those guys, those children understands very well that the only politician that is in their family is their father. Hakuna mtu mwingine ambaye ni politician kwa hiyo familia, it is only their father. Nataka tuelewane. Now, George Ruto, after saying that, Kenyans are responding. Some are saying that we can't jump from a frying pan to the fire. Another person, even your hair shows danger ahead. Museveni and his son, you are a savior. Does it mean you are also aware that your father is the destroyer? Twende pole pole. If you are a savior, it means that you are aware that your father is a destroyer. Comments mingi, by the way. These comments are very, very many. Na najua tukiongeza na yako, eh? Aha. Even your hair shows danger. I think I've read that. Just go back to bed and see whether you will have the same dream. So wengine wanasema kwamba hiyo ni ndoto. Our savior, saving us from what exactly? Your dad? The statement savior meaning the acknowledge that he acknowledged there is a problem. Okay, next. In our clan, we have no doctor, no engineer, no police, no teacher, no lawyer. Even me, if I could have, you could have not made my effort to be mad, we could have no mad person in our clan. Think twice. Apart from your fellow Gen Zs, Gen Z Oburu Odinga, which other Gen Z are you talking about? Which Gen Z is he talking about? Negotiations with wolves do not lead to the salvation of the herd. They merely set the date for the next hunt. When you try to look at this thing this way, we all know what is happening in Uganda, right? Whereby Museveni amechukua watoto wake akaweka kwa those very important positions. And then Museveni's son is most likely going to take over from Museveni. What about Kenya? So in Kenya, George Ruto anasema kwamba anataka kuchukua usukani kutoka kwa baba yake. Si ndio? That is exactly what he's trying to say. Now my question is this. Is he a politician? Does he understand anything to do with politics? Ama anataka nani atampigia kura? I've said, suppose this thing is true. Who is going to vote for him? Kama unasikia wale the politicians that wako ndio bado watu wanakataa. Sasa yeye ni nani? Who is he and what makes him think that he's going to be voted? The second thing that I want us to talk about, fellow Kenyans, is this. You see this issue that has been spreading about, oh, William Ruto, mara sijui alifanya, mara sijui Rigathi Gachagua alipea sijui msichana mimba, baada ya kupea msichana mimba akamuua. As a person, I want to advise you, acha niongee pole pole. As a human being, don't you ever talk negatively about other people, knowing very well that kwako si kuzuri. I'm saying this because saizi William Ruto is being exposed. Si ali expose Gachagua, akasema kwamba Gachagua alipea mtoto mimba akaua. Sasa yake ni hii.
Rais wa Kenya anaongea mambo ya mwili, ati mtu amekonda, ati mtu amenona. Ati rais anasema ati wasichana wametiwa mimba. Sasa hiyo ni mambo ya watu binafsi, si ndio? Si wanaendelea kuwekwa mimba? Ati unasimama juu ya gari kusema ati kuna mtu hana bibi. Sasa hiyo inahusu wewe nini? Wewe si uko na bibi yako? Kama mwingine hana, what is your problem? Wewe ongea mambo ya hospitali, ongea mambo ya masomo, ongea mambo ya barabara, ongea mambo ya deni, ongea mambo ya usalama. Wewe umetoka juu unaongea mambo ya ujinga na mambo ya utoto. Ati unasema ati mwingine hana watoto. Si wewe uko na watoto wako? Hata kama hana watoto inakuudhi nini? Wewe Kasongo, pilipili usiosila. Eh? Kenya iko na deni ya 14 trillion. Si ndio? Hospitali haina dawa. Wasomo watoto wako nyumbani. Biashara hakuna. President wa Kenya kuliko aongee mambo ya deni ya Kenya, aongee mambo ya madawa hospitalini, aongee mambo ya matibabu, aongee mambo ya masomo, aongee mambo ya barabara. Rais wa Kenya anaongea mambo ya mwili, ati mtu amekonda, ati mtu amenona. Ati rais anasema ati wasichana wametiwa mimba. Sasa hiyo ni mambo ya watu binafsi, si ndio? Si wanaendelea kuwekwa mimba? Sasa mimi nakuuliza Kasongo, wewe priority yako ni gani kama rais wa Jamhuri ya Kenya? Itakuwaje wewe ni rais wa Jamhuri ya Kenya ati unasimama juu ya gari kusema ati kuna mtu hana bibi? Sasa hiyo inahusu wewe nini? Wewe si uko na bibi yako? Kama mwingine hana, what is your problem? Wewe ongea mambo ya hospitali, ongea mambo ya masomo, ongea mambo ya barabara, ongea mambo ya deni, ongea mambo ya usalama. Wewe umetoka juu unaongea mambo ya ujinga na mambo ya utoto. Ati unasema ati mwingine hana watoto. Si wewe uko na watoto wako? Hata kama hana watoto inakuudhi nini? Wewe Kasongo, pilipili usiosila. Eh? Sasa mimi nasema, I'm telling you. Unajua mimi nimehuzunika sana. Ati rais wa Jamhuri ya Kenya kuliko aongee mambo ya masomo, mambo ya matibabu, mambo ya hospitali, mambo ya barabara, mambo ya maji, ati anaongea mambo ati msichana ametiwa mimba. Sasa hii ni maneno gani? Eh? Ati anaongea mambo ati mtu hana bibi. Sasa president amewacha kazi yake alipewa na Wakenya, amekuwa mtu ya gossip na mtu ya fitina. Aende asiende?
Aende asiende? Mimi Kasongo nikuambie, I'll engage you on issues. Hiyo mambo ya watu hawana mabibi, hiyo endelea. Hiyo ya wasichana endelea. Hiyo ya watu kukula zaidi endelea. Hiyo ya gym endelea. Sisi tunaongea mambo ya masomo, mambo ya matibabu, mambo ya wizi ya mali ya umma. Hapo ndio tunataka wewe. We are going to engage you on issues. Hii ingine wewe mwenyewe uendelee. Harambee! Harambee!
And Kenyans are always good at this. In February 2017, Priska Chemutai Bett sued William Ruto, then deputy president, claiming he had neglected their daughter, Abby Cherop Ruto, born in 2006. Priska said Ruto provided for her during her pregnancy but stopped supporting her and their child after he became deputy president in 2013. Ruto, however, denies these claims, stating he is always taken care of his daughter. So anakubali ya kwamba ako na daughter. Basically, what is happening here is Ruto's deeds are being exposed because ameamua kuexpose watu, yeye pia anakuwa exposed. I heard what Natembeya saying that kazi ya wanaume ni kupeana mimba. Basically, that is the work of men. Kazi ya wanaume ni kupeana mimba, sio kitu kingine, kupeana mimba tu. Ama kuna kitu kingine? I really doubt. I know that kazi ya wanaume ni kupeana mimba, so I'm failing to understand what is really going on here. Kama kupeana mimba siku hizi ni makosa, basi watu wasamehewe makosa yao, na wanaume basi wasipeane mimba kama that is how things are. Anyway, let me know what you think at the comment section.
Hii gym anaendanga inanyoanga mpaka nywele. Eh? Hii gym ya Kasongo inanyoa nywele. Hii gym ya Kasongo ni kinyozi. Yeye ni bure, sio bure? Na nyinyi mnajua vile watu wa gym wanakaanga, si ndio? Wanakuanga wameunga, si ndio? Hebu boss kuja hapa bana. Wewe unaendanga gym? Kasongo anakaa hivi kweli? Sasa huyu Kasongo aache kutubeba ufala bana. But party leader, tunashukuru sana kwa zile issues ambazo umetuambia. Na ile ambayo imenigusa mimi sana ni ile uongo ambaye Kasongo amefanyia watu wa Western Region. Yeye amekuja kule Western Region. Hii ndio financial year ya mwisho kabla tuende kwa uchaguzi. Bado Kasongo anakuja Western Region ku launch projects. Mimi natarajia fourth year ya rais wa Jamhuri ya Kenya angekuwa anakuja kufungua zile miradi ambazo zimeisha. Lakini kwa miaka 4 William Ruto hajakamilisha project hata moja kule Western Region. Bado anatenga, bado anazindua. Nimemuona akienda ati anaenda kutupatia bulb moja kwa kinyozi ambaye ni ya matope. Hapo ndio Kasongo amefikisha Waluhya. Lakini anasahau kuambia Waluhya kwamba yeye amenunua Nzoia Sugar Factory, saini yake. Amenunua Mumias Sugar Company, saini yake. Amenunua Muhoroni, saini yake. Amenunua Miwani Sugar Factory, saini yake. Amenunua Chemelil, saini yake. All sugar factories are owned by one William Samoei Ruto. Huyo mtu ni mwizi ama si mwizi? Amemaliza uchumi ya mtu Mluhya. Alafu viongozi wetu wote wamenunuliwa, ati wanasema two term. Tungependa kuambia hao viongozi wa Luhya, William Ruto, unaweza kuwa umenunua viongozi, lakini roho za watu wa Luhya wanasema ni one term. Jamaa ametumaliza kiuchumi. Hakuna project Kilomita hata moja ya tarmac imewekwa Western Region. Alituambia atatupatia 1000 kilometers of roads. Mpaka leo hata barabara ya kwenda kwa Musalia Mudavadi ni matope. Yes. So sisi tumesema, sisi kama vijana wa jamii ya Waluhya tumesema unaweza nunua hao ma MP wachache hao magovernors wako wanakuimba, lakini tumesema mimi Cleophas Malala, Eugene Wamalwa, George Natembeya, Edwin Sifuna, tumeshika huyu mtu makende, tufinye tusifinye? Tufinye tusifinye? Hatuendi kuruhusu William Ruto aingie Western Region. Na tumesema baada ya William Ruto kutoka Western Region, sasa tumepanga Riggy G, Kalonzo na United Opposition, tunaenda huko sasa kufagia ile uchafu ambaye ameweka kule Western Region. Party leader wetu, vile vile tunashukuru umetuonyesha mwongozo. Juzi umetutajia makampuni ambazo William Ruto amechukua na anatumikia kuibia Wakenya. Na nashukuru kwamba umeita press conference next week ya kutaja biashara zote za William Ruto. Na kama William Ruto amechukua kampuni yoyote, sisi Wakenya tunaenda kukataa kununua hiyo bidhaa. Hata kama amechukua biashara ya kibiriti, tunakataa kununua hiyo kibiriti, si ndio? Ni vizuri pia party leader umetuambia kwamba William Ruto ameuza viwanda za serikali. Kenya Ports Authority anataka kupeana saa hii. Kenya Pipeline Corporation Kasongo amechukua. Safaricom Kasongo amechukua. Sugar factories zote William Ruto amechukua. Amechukua Fuliza, eCitizen. Ati kwamba mkitumia eCitizen, Kasongo anachukua commission kwanza ndio anapatia serikali. Ati sasa hapa Nairobi ameleta ati cameras. Ati wewe ukipita kwa bahati mbaya vibaya kwa jam, ati Kasongo unalipa kampuni ya Kasongo kwanza. Hiyo kampuni ya NTSA ni kampuni ya Kasongo na Murkomen. Nyinyi mtakubali hiyo? Sisi tumesema kama ni lazima uweke hizo cameras hapa Nairobi, wacha serikali yenyewe icollect hizo taxes. Lakini kama hizo taxes zitaenda kwa kampuni yako, sisi tunajua cha kufanya. Vijana tutawapatia kazi. Usiku mnavaa mask, mnaenda kwa hiyo kamera, mnafanya fanya hivi, mnang'oa hiyo kamera, hakuna ushuru itaenda kwa Kasongo. Muko tayari? Kama hiyo kampuni ni ya Kasongo, hatutalipa tax yoyote. Lakini kama ushuru itaenda kwa serikali, we are welcoming the new technology ya kuregulate traffic yetu in the city, but not to benefit an individual. Kwa sababu haya maneno ni ya Nairobi, party leader wangu, utaniruhusu nimkaribishe gavana mtarajiwa, mtu ambaye